Aliyekuwa waziri wa maji ambaye sasa ni waziri wa ardhi Alice Wahome ametoa hakikisho kuwa mradi wa bwawa la Thwake utakamilika kama ilivyopangwa. Wahome aliyezuru eneo hilo amekiri kuwa matatizo ya kifedha yameathiri pakubwa kukamilishwa kwa bwawa hilo. Michael Mutinda anaarifu zaidi.
Akizungumza alipozuru mradi wa bwawa la Thwake kaunti ya Makueni siku moja kabla ya kuhamishwa kutoka wizara hiyo hadi ile ya ardhi, Waziri Wahome alikiri kuwa mradi huo umekumbwa na changamoto za kifedha.
And I said that the casuals who we employ here sometimes may not have resilience in terms of staying a month before they are paid. So when there is a delay, instead of causing distress to workers, sometimes the contractor is forced to ask them to maybe take some short leave, a week or 2 weeks, and therefore the scaling down is due to reasons of delayed funding. Not
Waziri huyo alishindwa kueleza fedha zilizotumika kufikia sasa kwenye mradi huo ambao anasema umefikia asilimia 86.
The project is valued at 36 billion shillings.
Not 82.
No, no.
82 was the other components.
No, maybe those are the components. Those ones we haven't finished because there is no contract. So I don't want figures that are not verified. And you can only speak about figures. You can speak about estimates, but figures are only confirmed and verified after you have negotiated with authority of Treasury, approval of Treasury, approval of Cabinet, and there is nothing that has happened about that. So there are no figures that I can give you.
Viongozi wa kaunti ya Makueni wakiitaka serikali kukaza kamba kukamilisha mradi huo ambao ndio tegemeo la pekee la maji eneo la Ukambani.
Kwa sababu ambazo imefanya kidogo kuanzia tarehe 28 mwezi wa 9 imefanya kwanza wamesimamisha kazi kwa sababu ya hitilafu kiasi ambayo haikuwawezesha kupata pesa ambazo walikuwa wanatarajia kupata.
The issues of workers is employment, and that has been explained by Waziri. If the monies are here on time, everybody will be paid in time.
Why the money is not here? Where is it?
There are just delays in processes, and I believe it will be covered forever. Now, from now onwards, there have been challenges of finance, as you are aware. You remember 5 billion shillings have been removed in the last budget supplementary. It has been returned. So I don't think that problem will recur again.
Michael Mutinda, runinga ya Citizen.